Tuyatunze ili yatunufaishe.
Ilikuwa ni utoaji wa elimu ya kupambana na kuzuia uchomaji wa moto holela. Shughuli ya tatu ambayo tumeifanya ni pamoja na usafishaji wa sehemu za vyanzo vya maji, sehemu za intake. Ndugu mgeni rasmi, mikakati ambayo tumejiwekea kama kata ya Ukwama katika kipindi hiki ni pamoja na kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ili kuweza kuzuia na kupambana na uchomaji moto holela hasa kipindi hiki cha kiangazi.
Kipindi cha kiangazi, wilaya hii imekuwa inachomwa moto sana. Kwa mwaka uliopita zaidi ya ekari 3,000 zimeunguzwa moto za miti na nyika na mazao mashambani, misitu ya kupandwa, kitu ambacho sio kizuri jamani. Yaani ni hasara, ni kurudishana nyuma, hakuna maendeleo kwa hali kama hiyo. Tunaelewana wana Ukwama? Kwa hiyo ninaomba tuache kuchoma moto ovyo. Tuache kusafisha mashamba kupitia uchomaji wa moto ovyo. Lakini pia tufuate taratibu na maelekezo ambayo tunapewa na wataalamu katika kuandaa mashamba ili tupate mazao ambayo tunakusudia yatakayotutosheleza kama familia na kaya zetu kwa ujumla. Naamini tumeelewana. Tuache kuchoma moto ovyo. Madhara yanayotokana na uchomaji moto ovyo katika wilaya hii ni makubwa mno. Yaani ni makubwa mno. Kama nilivyowaambia, hakuna maendeleo kupitia uchomaji moto wa ekari 3,000, zaidi ya 3,000. Zilizorekodiwa ni 3,000 na mia ngapi. Kwa kuna matukio mengine hatujayapata. Kwa hiyo ndio mpate picha. Ekari 3,000 za miti na nyika zinachomwa moto. Kuna maendeleo hapo? Mtu ana shamba lake lina miaka 15, 10, mtu unakwenda unachoma moto tu. Sio vizuri jamani, tuache tabia hiyo, sio tabia nzuri. Naamini tumeelewana, naamini mwaka huu hatutasikia matukio ya moto katika kata ya Ukwama na wilaya ya Makete kwa ujumla wake. Imeeleweka eh? Hatutasikia matukio ya uchomaji moto ovyo kata ya Ukwama na wilaya ya Makete kwa ujumla wake. Lakini pia niko na jambo la pili, swala la vyanzo vya maji. Niwaambie wana Ukwama ya kwamba wilaya hii imejaliwa kuwa na vyanzo vingi sana vya maji. Vyanzo hivi vinatiririsha maji yake kuelekea bonde la Ziwa Nyasa na bonde la Rufiji kule kwenye miradi mikubwa tu ya kitaifa ya umeme. Kwa hiyo tunapaswa kuhakikisha tunavilinda, tunavitunza na tunavihifadhi hivi vyanzo vya maji ili viendelee kutiririsha maji yake kwa kizazi kilichopo na hata vizazi vinavyokuja viendelee kufurahia namna ambavyo kizazi kilichokuwepo kimetunza hayo mazingira, kwa maana kwamba wataendelea kupata hayo maji na faida nyingine ambazo zinatokana na swala zima la utunzaji wa mazingira.
Inatuathiri sana pindi tunapochomewa moto kwenye upande wa uchumi, kwa mfano kuungua miti, kuungua misitu na kuungua vyanzo vya maji. Tutunze mazingira yetu kwa ujumla ili tusiweze kuathirika kiuchumi na pia kwenye upande wa maji.
Uchomaji moto lilikuwa linatuathiri sana, hususani maeneo mbalimbali mengine ambayo yametengwa kwa ajili ya upandaji miti. Moto ukiwasha holela huko wanakochoma mashamba huko huwa ulikuwa unaathiri sana mashamba na maeneo ya miti, pia na kwenye vyanzo vya maji pia. Na misitu mingi huko nyuma ilikuwa imeunguzwa kweli, lakini baada nguvu ya uongozi ngazi ya wilaya hatimaye kata vijiji kutoa amri, kwa kweli kuanzia mwaka juzi mwaka jana angalau yapo, lakini yamepungua kidogo. Lakini yanaathiri, moto unaathiri sana sana, sio kidogo.
Na unafikiri njia bora ipi ya kilimo kwenu?
Njia bora huku ya kilimo, kwanza moja ni kule kulima kilimo cha pamoja wengi. Kile kilimo cha mmoja mmoja kuweka pale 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 mtu mmoja mmoja, ile huwa inasababisha sana mioto kuunguza maeneo kwa sababu ya kuto, pengine unaweza mpo mmoja unashindwa kutengeneza ile bendera kule nje, moto unaweza ukakuzidia.
Pia na kuchukua hatamu ya ile ya vijiji viliisha andaa mpango wa vibali. Unapotaka kuchoma moto naenda unaomba kibali, unakuwa na watu zaidi wasiopungua watano na kuendelea, ambayo hiyo siku ya kuchoma moto lazima uongozane nao.
Uchomaji wa moto ovyo wa misitu na nyika ni marufuku. Kwa mwaka huu wa 2023/24, matukio ya uchomaji moto ovyo yamesababisha uharibifu mkubwa wa mali na mazingira. Zaidi ya ekari 3,209 za miti na nyika zimeteketea kwa moto katika maeneo mbalimbali ya wilaya hii. Hali hii haikubaliki, kwani huku ni kurudishana nyuma kimaendeleo. Kamati za kukabiliana na moto na majanga ya uchomaji moto ovyo ziliundwa katika kila kijiji, zishirikiane na vikosi kazi kwa kupambana na majanga ya moto. Viliundwa katika vijiji vilivyo wilayani Makete pamoja na wananchi wote. Tushirikiane kuhakikisha matukio ya uchomaji wa moto ovyo hayatokei na hayasababishi uharibifu wa mali na mazingira katika jamii ya wana Makete. Iwapo moto utatokea katika kijiji na muhusika aliyesababisha moto huo asipatikane, kitongoji husika kitawajibika katika hilo.